Uwezo wa kuipeleka kokote. Hiyo hali imenikuta mara nyingi sana, kwa sababu nyimbo nyingi ambazo nimezifanya zikawa hits ni nyimbo ambazo huwa nazitengeneza kwenye wakati mgumu. Sijui nikipataga hela na kwa siwezi kurekodi. Kwa hiyo nikiwa na njaa sana ndo naingia studio na rekodi ngoma kali sana. Kwa unakuta ngoma umeitengeneza kama hiyo Mitomo nilikuwa naisikiliza nalia tu mwenyewe, da, hii ngoma kali, ni unajua na kitu bwana, lakini sasa itakuwaje? Machozi kabisa yananitoka yani. Umeelewa? Lakini huwezi kushare na mtu. Umeona, mwingine unakutana naye anakuambia da, wewe mkali, ila basi tu kibongo bongo. Anazidi kukuumiza, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vile vilikuwa vinaniumiza ndani. Yaani naumia ndani ya moyo wangu. Lakini sina uwezo wa kufanya chochote. Na kitu kingine ambacho kilikuwa kinaniumiza ndani kwenye mapambano haya ya kufika hapo ni kukosa tuzo. Lazima niwe mkweli. Kukosa tuzo ni kitu ambacho kinaniumiza ndani kabisa. Nimekosea wapi? Mbona wanakuja ndazimu tu wanachukua tuzo?
Wengine hata tuwasikii tena waliendaga wapi.
Mbona mimi si au mimi sitakiwi kuwa na tuzo? Au kuna mtu na ugomvi naye mule kwenye tuzo? Sijui, yani shenda kwenye sehemu meza nzima watu wamechukua tuzo. Nakumbuka nilikuwa nafanya kazi na brother moja Zizo. Ilikuwa ndio jibu wangu tabasamu umetoka. Nikamwambia mimi siwezi kuja bana, anipi. Ananiambia njoo nakupa, mimi nishachunguza. Nikanipa mpaka suti, nimeenda mpaka pale. Fika mpaka pale bwana, umepewa meza nzima wanashangilia. Kasoro mimi. Niliumiza sana kusema kwa ile siku nakumbuka niliumia mno. Yaani nikasema mimi naacha bwana. Sina bahati ya mambo.
Okay.
Naacha.
Mr. Blue, nakumbuka miaka kadhaa iliyopita wewe na Alikiba ni kama mlikuwa na project ya kuwarudisha vijana wenu wa Kariakoo ambao mlianza kuwaso pamoja, ikiwemo AB Skills. Mlitoa ile ngoma ya Belina ikafanya poa sana. Lakini baadaye nilifanya mahojiano na AB Skills akadai kwamba ile ngoma ilimpa mafanikio makubwa sana. Lakini baadaye mambo yalibadilika, ikiwemo alichukuliwa ile YouTube channel ambayo alidai kwa upande wake ilimpa fedha nyingi, lakini baada ya muda tu akanyang'anywa ile YouTube channel na watu wake wa karibu. Hakuweka wazi ni kina nani. Lakini katika ile interview alisema kwamba Mr. Blue anajua mambo yote yanayoendelea, na pia akatupa lawama kwa Alikiba kwa madai ya kwamba kuna namna anamwacha, yani kuna namna hataki kumpa support kama kule alikotoka. Natamani kujua ukweli kutoka kwako, unajua nini kuhusiana na hiyo issue?
Mimi nachojua ni kwamba Ebisikizi ni homeboy, familia. Mimi kama Ebisikizi ni kakaangu, ni mtu ambaye yeye ndo kachangia mimi kunisumbua niimbe. Sababu mimi nilikuwa naimba afu pia naenda sana shule. Kwa hiyo ananifuata shule, bwana twende tukaimbe, twende tukaimbe, unajua twende. Ebisikizi shout out kwake. Na kusema na Alikiba, mimi najua Alikiba anamsupport mpaka kesho Ebisikizi. Yaani mambo mengine ambayo mwenyewe hamwezi kuyajua. Na mimi na Ebisikizi tunasapotiana mpaka kesho. Kwa hiyo hilo swali sijui la Ebisikizi hilo.
Yeah.
Hilo la Ebi, kwa sababu hata hiyo YouTube account mimi sijui ilikuwaje. Mimi ninachojua tu kwamba pale kulikuwa kuna ugomvi wa kifamilia ambao siwezi kusema nini, ambao kati ya Alikiba na Ebi, lakini mimi ndio nikawa mtu wa kati kwenda kupatanisha. Mimi ndio nikamwambia Alikiba, bana huyu mtu imbe naye, huyu mwanetu. Yote aliyopita amepita, mtu imbe naye mwanetu naye apate shilingi mbili tatu. Kwa hiyo tukaenda tukahangaika na Alikiba akatoa support yake na mimi nikatoa support yangu ya verse. Alikiba akatoa chorus, tukamsupport. Hicho mimi ndio ninachojua. Sijui kingine chochote.